السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسولنا صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فإن من فتش حالنا اليوم مع الصلاة فإنه يجد حالة سيئة خف ميزانها عندنا وتساهلنا في شأنها. فالأسرة الكبيرة في البيت لا يحضر منها إلا الأفراد، وبعض البيوت لا يحضر منا أحد، والذين يحضرون لا ينكرون على المتخلفين، وقد يكونون من أولادهم الذين كلفوا بأمرهم بها وضربهم عليها. فأنت ترى أيها المسلم البيوت والأسواق مكتظة بالناس، لا يرتاد المساجد منهم إلا الأفراد، والغالبة رضوا بأن يكونوا مع الخوالف، رضوا بالعقوبة، رضوا بوصف النفاق. فإن الله تبارك وتعالى قال: فإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. وقال جل وعلا: ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى. الآيات. Enyi waja wa Allah, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume alayhi salatu wassalam, naanza hutuba yangu kwa kuelekeza wasia wangu kwenu nyinyi, kadhalika na kujihusia mimi pia katika jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, kwa hakika yule ambaye atakayejaribu kuipekua jamii yetu kwa kuitazama sala ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametufaradhishia kwa kila mchana na usiku wake sala tano, atagundua ya kwamba hali yetu kwa mnasaba wa sala ni hali iliyokuwa mbaya, kwa sababu sala imekuwa nyepesi mizani yake kwetu sisi kiasi ya kwamba tukawa tunazembea katika jambo la sala. Hatta kanat al-usratu al-kabiratu fil bayt la yahdhuru minha illa al-afrad, mpaka ikawa familia kubwa ndani ya nyumba hawahudhurii katika familia hiyo kuja katika misikiti na kuisimamisha ibada ya sala isipokuwa mtu mmoja mmoja. Bali baadhi ya nyumba katika hatari iliyokuwa kubwa hawahudhurii hata mmoja kuingia katika misikiti wakasimamisha sala au kuswali sala za jamaa. Bali wale ambao wanaohudhuria katika misikiti huwa hawawakemei, huwa hawaamrishi wale ambao wasioswali katika majumba yao. Na mara nyingine utakuta wale ambao wanaowaacha nyuma yao ni katika watoto wao ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewakalifisha wao katika kuwaamrisha juu ya jambo hilo la sala, bali mara nyingine kuwapiga pale ambapo itakapokuwa wao wanazembea juu ya jambo zima linalofungamana na swala tano. Kwa hakika ukiyatazama majumba yetu, ukiutazama mujtamaa, ukielekea katika masoko, Ukielekea katika mabarabara, watu katika nyakati za swala wanaendesha shughuli zao, wanaendesha harakati zao pasi na kujali. Waadhini wanaadhini, wenye biashara zao wanaendelea na biashara zao. Waadhini wanaadhini, wanakimu, wale ambao waliokuwa katika masoko yao wanauza na wengine wananunua, bali wengine waliokuwa katika magari yao, makonda wa daladala, madereva, hawa wote utawakuta na wale waliopakiwa miongoni mwao ndani ya wakati wa sala wanaendesha harakati zao, jambo ambalo wanazitoa swala nje ya nyakati zake, bali huenda kabisa wasiswali. Ukitaka kupiga tathmini na kuifahamu jamii yetu, na ninazungumza jamii ya Kizanzibari, utagundua wengi katika Waislamu wa Kizanzibari hawaswali. Na wewe tazama mfano mdogo katika wakati huu wa Ijumaa, kuna watu hivi sasa wamebaki katika maduka yao, wengine wapo katika masoko yao, wengine wapo katika magari, madereva, makonda wa madaladala, wanaendesha shughuli zao, wala hawatarajii kuiswali kabisa swala ya Ijumaa, au waje waiangushe swala ya Ijumaa waje waswali katika wakati wa dhuhuri. Ndugu zanguni katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala amewataja kwamba wanafiki katika sifa zao ni kuacha kuswali swala za jamaa katika misikiti. Allah subhanahu wa ta'ala akawasema, wa idha qamu ila as-salah qamu kusala. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wala ya'tuna as-salata illa wa hum kusala, wala wao hawaiendei swala isipokuwa wakiiendea wataiendea katika hali ya uvivu uvivu. Na ndiyo maana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kauli ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu anasema, wala qad ra'ayna wama yatakhallafu anha, na tulikuwa tunafahamu sisi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hakuna yoyote anayeacha kuswali swala ya jamaa akaacha kujumuika na Waislamu katika misikiti kuswali swala za faradhi, hafanyi jambo hilo illa munafiqun ma'lumun nifaq, isipokuwa atakuwa mtu huyo ni mnafiki, tena anafahamika wazi unafiki wake. Haya ni maneno ya masahaba. Vipi nafsi yako katika swala za jamaa? Je, wahudhuria swala za jamaa pamoja na Waislamu ili uepukane wewe kuwa ni miongoni mwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewataja kuwa ni wanafiki, kwamba wao wanaposwali wanaswali katika hali za kiuvivu. Na maswahaba wakatafsiri katika maana yake ni kuacha kuswali swala za jamaa katika misikiti. Ikiwa huu ni kwa mnasaba wa yule ambaye haswali swala pamoja na Waislamu, watu wanaswali swala zinakimiwa, adhana zinaadhiniwa, yeye anaendesha shughuli zake, au akija watu tayari wameshaswali na wameshaondoka. Hebu jiulize nafsi yako, yule ambaye haswali kabisa, haswali kabisa, anasikia adhana, anasikia iqama, na Allah subhanahu wa ta'ala anampa riziki, amempa afya, amempa akili ya kupambanua jema na baya, lakini pamoja na hayo haswali kabisa. Jiulize wewe Muislamu, huyu vipi itakuwa hali yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Allah subhanahu wa ta'ala amewataja watu hawa pale alipotaja Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na siku ya kiyama, pale Allah aliposema yauma yukshafu an saqin, siku ambayo Allah atauweka wazi muundi wake, kama ilivyokuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hili hadithi ambayo ameipokea Imam al-Bukhari kadhalika na Imam Muslim, yakshifu rabbuna an saqihi ay yawm al-qiyama fayasjudu lahu kullu mu'minin wa mu'minatin, hapo atamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala kila mu'min mwanamme kadhalika na mwanamke. Fayabqa kullu man kana yasjudu fi dunya riyaan wa sum'atan, hapo atabakia yule ambaye aliyekuwa akiswali katika dunia, akisujudu katika dunia kwa ajili ya kujionyesha, huyu atabakia yeye akiwa amepigwa na butaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fayadhhabu liyasjuda, atataka mtu huyu na yeye kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye duniani imma alikuwa haswali, watu wameamrishwa wamsujudie Allah subhanahu wa ta'ala, yeye alikuwa haswali, lakini atataka na yeye amsujudie Allah subhanahu wa ta'ala. Au alikuwa anaswali lakini anaswali si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, naye atataka kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaudu dhahruhu tabaqan wahida, hapo utarudi na kugeuka mgongo wake kuwa ni tabaka moja. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema siku ambayo utawekwa wazi mundi, wayudauna ila sujud, na watu wataitwa watatakikana wamsujudie Allah subhanahu wa ta'ala, fala yastati'un, Kuna watu hawataweza kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Khashi'atan absaruhum, hapo macho yao yainamie chini kwa kumuonea haya Allah subhanahu wa ta'ala, watashindwa kumtazama Allah subhanahu wa ta'ala. Fikiria Allah mbele yake, Allah anataka umsujudie, wewe washindwa. Kwa watu watainama chini siku hiyo kwa sababu hawataweza kutekeleza agizo la Allah subhanahu wa ta'ala mbele yake. Tarhaquhum dhilla, Allah anasema utawagubika wao udhalili. Allah anasema waqad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun, na hao walikuwa wao huko duniani wanaitwa kuielekea sala, wanaisikia adhana, wanaisikia iqama, walikuwa wanaitwa katika jambo la kumsujudia Allah Mola mlezi wa viumbe vyake, lakini hawamuitiki muhitaji. Wanasema wanawachuoni, aikanu yud'auna bihayya ala salah, hao walikuwa wanaitwa hayya ala salah, njooni katika sala, hayya ala alfalah, njooni katika mafanikio, njooni katika uokovu, njooni katika yale ambayo Allah anayapenda na kuyaridhia. Wayasmaun, wanayasikia hayo hali ya kuwa wao wana afya, fala yastajibun, lakini bado wanaendelea na shughuli zao, hawamuitiki Allah subhanahu wa ta'ala, bali hawamuitiki muhitaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah jalla wa ala, kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi yauma alqiyama itakuwa nafsi hiyo imetundikwa kwa yale ambayo nafsi hiyo imekichuma katika uovu wake. Illa ashabal yamin, isipokuwa wale watu wema, watu waliokuwa wakisimamisha sala, watu wa upande wa kulia. Fa innahum, kwani kwa hakika hawa, fi jannatin, wao watabaki katika mabustani, yatasaalun, wakiwa wao wanapiga story, anil mujrimin, wataulizana kuhusiana na waovu. Wa humul ladhina kanu fi dunya idha du'u bil adhan wal iqama wa hum muafuna asiha fala yastajibun. Kwa hiyo ahlul janna katika neema zao watakuwa wanapiga story na kuulizana kuhusiana na wale ndugu zao waliokuwa waovu wasiosimamisha ibada ya swala. Bali wao ahlul janna watawauliza wale watu wa motoni, ma salakakum fi saqar, kitu gani nyinyi, ay adkhalakum fi saqar, kitu gani kimewaingiza nyinyi katika moto wa saqar? Watajibu wale watu wa motoni, lam nakum minal musallin, sisi hatukuwa katika wale ambao waliokuwa wakiswali, walam nakun nut'imul miskin. Kwa hiyo hawa katika uovu wao pia walikuwa hawawalishi maskini. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidin ay fil batil, bali sisi ilikuwa tunazama pamoja na wenye kuzama katika batili zao. Wa kunna nukadhibu biyaumiddin, bali sisi ilikuwa tunakadhibisha siku ya malipo. Allah akaonyesha katika hizi aya kwamba katika madhara ambayo yanayopatikana katika kutokusimamisha swala tano, jambo hili linawapelekea mpaka kuikadhibisha siku ya malipo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, araaita alladhi yukadhibu bid-din, hivi umemuona yule ambaye wewe anakadhibisha dini? Umemuona huyu? Hebu nipe habari kuhusiana na huyu. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'ami al-miskin, hajihimizi kuwalisha maskini. Fawailul lilmusallin. Allah akaonyesha katika hizi aya kwamba katika madhara ambayo yanayopatikana katika kutokusimamisha swala tano, hili linampelekea mtu kukadhibisha yale malipo ya yaum alqiyama. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwatal iman, tunahusiana kwa mara nyingine juu ya jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika sehemu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kuisimamisha ibada ya sala ndani ya misikiti katika hali ya jamaa, kushirikiana na Waislamu. Ndugu zanguni katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika aya tulizozitaja katika kisimamo cha kwanza kwamba miongoni mwa yale ambayo yanayopatikana katika hatari ya mtu kuzembea ibada ya sala, jambo hili litampelekea yeye mpaka mwisho wake kuikadhibisha siku ya malipo. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika Qur'an kuhusiana na wale ambao wenye kukadhibisha siku ya malipo. Allah subhanahu wa ta'ala akisema, bal kadhabu bisaa, bali hawa wamekadhibisha saa ya kiyama. Wa a'tadna liman kadhaba bisaati sa'ira, na sisi tumemwandalia yule ambaye Wenye kukadhibisha saa ya kiyama, sa'ira, moto, moto wenye kuunguza, moto uliokuwa mkali. Idha ra'atuhum min makanin ba'idin, pale ambapo moto huo utakapowaona wale waovu, wale watu wake kutoka katika sehemu za mbali wanaostahiki kuingizwa na kutupwa katika moto huo, sami'u laha taghayyudan wa zafira, wale waovu watasikia kutoka katika ule moto taghayyudan, kule kukasirika kwa ule moto, wa zafira, bali kadhalika wale watasikia kutoka katika ule moto kelele na jekejeke la ule moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani moto tayari umewaona wale watu wake, watu wako mbali nao ule moto kwa masafa ya mwaka mzima, kama walivyotaja wanawachuoni katika tafsiri ya hii aya. Moto tayari umeshaanza kupiga makelele na kuhamaki kwa sababu ya kuwaona watu wake. Wa idha ulqu minha makanan dayiqa, na pale watakapoingizwa katika huo moto katika sehemu yenye kubana, sehemu iliyokuwa ya dhiki, muqarranin, hali ya kuwa wao wamebanwa, wamefungwa, da'u hunalika thubura, hapo waovu wataomba maangamivu, watasema ole wetu sisi, kwa nini tusingalimuitika Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa haya ni yale ambayo yanatuonyesha hatari ya kutokusimamisha sala, hatari ya kukadhibisha malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fallah Allah ya ibadallah, Allah Allah enyi waja Allah, fi salati almaktuba, katika swala za faradhi, fa innaha alfasilatu baina imani alabdi wa kufrihi, kwa sababu sala ndiyo kipambanuzi kati ya imani ya mtu kadhalika na kufuru yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyokuwa sahihi, hadithi ambayo inafahamika, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar, agano liliyopo baina yetu sisi na wao ni swala, faman tarakaha, yoyote atakayeacha ibada ya swala kafar, huyo ameshamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Bali imesihi kutoka kwa Umar radhiallahu ta'ala anhu, hakika yake alikuwa akisema, ama innahu la hadha fil islam li ahadin taraka as-salah, hana hadhi katika Uislamu, hana asilimia hata moja katika Uislamu yoyote yule ambaye aliyeacha kuswali, yoyote yule ambaye anaacha kuswali, huyo hana fungu katika Uislamu. Bali imesihi kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud, man lam yusalli fala dina lahu, yoyote yule ambaye asiyeswali huyo hana dini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zanguni katika imani, simamisheni ibada ya swala, tekelezeni ibada ya swala kwa maamrisho yake. Bali usikubali wewe Muislamu waondoka unakwenda zako kuswali, ndugu yako jirani yako yeye bado anaendelea na biashara zake, wala humwambii chochote. Wewe utakuwa una dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imma mke wako, watoto wako, wewe unatoka kuelekea kuswali, lakini wao bado wamelala. Wa'mur ahlaka bis-salah wastabir 'alayha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waamrishe watu wako kuswali, wastabir 'alayha, na uvumilie katika jambo hilo, kwa sababu ndani yake utakutana na changamoto zilizokuwa nyingi, utakutana na maudhi, wengine ni wazito katika usingizi wao. Kwa uvumilia, endelea, simama, muombe Allah msaada. Allah subhanahu wa ta'ala atakuongoza katika jambo lako. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma akhlis 'amalana min ar-riya, Allahumma akhlis 'amalana min ar-riya, Allahumma ij'al 'amalana khalisan liwajhik muwafiqan limardatik nafi'an li'ibadik innaka sami'ud du'a. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa aqimis salah.